Bila shaka sasa huu ni ujio wako mpya, mechi mbili mabao mawili.
Ndo hivyo ya, ndo hivyo tunashukuru. Kwanza nashukuru Mungu kwa nimemaliza salama. Pia nashukuru Mungu kwa tumepata pointi 3 na mimi pia nikachangia kwa hizo pointi 3. Kwa hiyo nikushukuru Mungu kabisa, hii tuangalie tunasonga mbele.
Watu wengi sana wanajiuliza, Amissi Tambwe, magoli yako mengi pia huwa unatumia nafasi nzuri sana ya kutumia kichwa. Kichwa chako kina siri gani pengine, au magoli yako yanakuwa na nafasi gani hasa pindi unapokuja kuwa mpira wa juu?
Sio ya vichwa tu. Mara nyingi huwa ukiangalia wakati na nimekuwa mfungaji bora Simba, Yanga, magoli mengi yalikuwa ya mguu. Ila ya vichwa yamo, lakini ya mengi yakuwa ya mguu. Sasa kwa hiyo ikaja ukichwa nitapiga. Nitapiga kabisa, siwezi achia eti nikukichwa eti nipige na mguu hapa, napiga na kichwa.
Amissi Tambwe, mchezo ambao unafuata kutoka hivi sasa ni watani wenu ambao ni Simba. Bila shaka yoyote mwalimu kaanza kuamini, umeanza kwenye kikosi mara baada ya kwa majeruhi. Ni kipi hasa unaweza kuendeleza wanajangwani kuhusiana na mchezo wa Simba?
Mimi siwezi kuongelea mchezo wa Simba. Mchezo wa Simba, Simba ni kama timu zingine. Kama timu zingine. Kwanza kitu mimi naanza ongea, yani sisi Yanga na Simba, mpira wa Yanga na Simba huwa sio kama mpira wa Singida na Yanga, wala sio kama Yanga na Mbeya City. Yanga na Mbeya City na nini ndio inakuwa mpira mgumu sana kwa sababu wale wa timu ndogo ndogo wanakutana wakamia sana kwa kukutana na timu Yanga wala Simba, wanakuwa wakanisa. Kwa hiyo Yanga na Simba ni mchezo kama mwingine, ni kawaida tu.
Kwa ni rahisi sana kuwafunga Simba mchezo unaokuja.
Sio rahisi, sio rahisi, ni kutumia nguvu tu, kujituma, najua mambo yatakuwa mazuri.
Na uhakika utakuwa hivyo eh?
Inshallah.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.